Kukaribisha tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Dam Hussein. Rais Masoud Pezeshkian anasema ulimwengu umeshangazwa na ustahamilivu wa Iran katika vita vya Marekani na Israel. Rais huyu wa Iran amesema kuwa tathmini ya adui kwamba Iran itasambaratika kutokana na mashinikizo makubwa haikuwa sahihi na kwamba mshikamano na umoja wa taifa hilo vimeushangaza ulimwengu. Adui alikuwa amekadiria kwamba Iran itasambaratika na kuwa kama Venezuela. Jambo hilo halikutokea, bali Iran imekuwa na nguvu kubwa kiasi kwamba dunia imeshangazwa na uimara, mshikamano na umoja wake, anasema Rais Masoud Pezeshkian. Rais huyu wa Iran ameeleza hayo alipozuru haramu ya Imam Ruhullah Khomeini, mwasisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, katika siku ya maadhimisho ya wiki ya serikali, na amekiri kuwepo mashinikizo makubwa yanayoikabili nchi, lakini ameelezea fahari yake kutokana na ustahimilivu wa taifa. Rais Pezeshkian wa Iran ameeleza kuwa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran iko katika vita kamili vya kiuchumi vilivyoanzishwa na adui, kwa maana Marekani, na amewaahidi wananchi kuungana na kusaidiana kama walivyofanya wakati wa vita vya kujihami kutakatifu vilivyoanzishwa na utawala wa serikali ya Baath ya Iraq dhidi ya Iran kuanzia mwaka 1980. Kama ilivyokuwa wakati wa vita vya kujihami kutakatifu, kila mtu anapaswa kujitokeza na kusaidiana, amesema rais wa Iran. Pezeshkian ameeleza hayo akiashiria vitisho vya hivi karibuni vya rais wa Marekani Donald Trump vya kuiwekea Iran vikwazo vya kutisha zaidi. Katika sehemu nyingine katika mazungumzo yake, Pezeshkian ameashiria njama za adui za kuitenga Iran kimataifa na kusema wakati adui anapotamka wazi kwamba anaongea na serikali za Kiislamu ili zishirikiane nasi ili tulazimike kusalimu amri, kauli gani nyingine hiyo ya wazi zaidi ya hii? Lazima tutambue kwamba tuko katika vita kamili, alisema Rais Masoud Pezeshkian katika wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, kiongozi huyo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran mara kadhaa ameelezea mshikamano katika nchi hiyo kwamba wananchi wa Iran kupitia mshikamano wao kwa kushirikiana na jeshi la nchi hiyo ndiko kulikoifanya nchi hiyo kuwa katika msimamo ambao umeifanya Marekani na Israel ziachane na vita dhidi ya Iran na hatimaye wakati huu zikitafuta mipango mikakati mipya ya namna ya kupambana na Iran, huku Marekani ikitangaza vita vya kiuchumi, jambo ambalo Rais Masoud Pezeshkian anasema zaidi ya miaka 40 Iran ilikuwa chini ya vikwazo, na hivyo haistaajabu kile ambacho kinatajwa na Marekani wakati huu, huku taifa hilo likijipanga zaidi kuhakikisha mipango mikakati kuilinda nchi kiuchumi na wananchi wake inapangwa na kupitia vyombo mbalimbali vya kiserikali katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran, ikiwa ni pamoja na bunge, lakini pia mamlaka za serikali kwa maana upande wa ikulu pamoja na kiongozi mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, lakini pia kutazama washirika wapya ambao watakuwa na uwezo wa kuiwezesha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika namna ya kupambana na vikwazo vya Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran akieleza namna ambavyo umoja na mshikamano wa taifa hilo umeifanya Iran kusimama kidete na kukaa katika hali ambayo Marekani haikutarajia kwamba pengine Iran ingebaki pale ilipo. Zaidi ni kwamba Rais wa Marekani Donald Trump alitamani kutumia muda mfupi, angalau wiki mbili tu, kuisambaratisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hasa kuondoa utawala uliopo madarakani wa kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei na kuweka viongozi wao ambao watakuwa ni vibaraka wa kuiwezesha Marekani kufanya lolote katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ikumbukwe kwamba Iran ni moja kati ya mataifa yenye rasilimali za kutosha katika eneo la Mashariki ya Kati, rasilimali ambazo kimsingi Marekani inazitamani kwa muda mrefu, hasa mafuta na gesi, lakini pia mfumo uliopo katika nchi hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yanaifanya Marekani isipate namna ya kuwekeza katika nchi hiyo kama ilivyowekeza katika mataifa mengine ya Kiarabu. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.